Hafla hiyo. Jeff Kirui, KTN.
Naye Rais William Ruto ametetea vikali serikali yake na kuwaonya viongozi dhidi ya siasa za ukabila, akiwataka viongozi kuachana na mbinu za kuwagawanya Wakenya na badala yake kuelekeza juhudi zao zote katika kuliunganisha taifa. Amesisitiza kwamba utawala wake hautavumilia siasa za kikabila, akionya kwamba tabia hiyo inatishia utulivu na maendeleo ya taifa. Ruto pia ametetea mamlaka ya afya ya kijamii ya SHA na mpango wa nyumba za bei nafuu. Mwanahabari wetu Vera Mura ana maelezo zaidi.
Rais William Ruto amehudhuria ibada ya kanisa katika AIC Kibera leo, ambapo amesisitiza kwamba viongozi wa kisiasa wakome kuchochea ukabila na badala yake kufanya kazi kwa pamoja ili kuleta umoja wa kitaifa. Rais Ruto ameonya kuwa utawala wake hautajihusisha na watu wanaochochea mgawanyiko wa kikabila.
Tuwapokonye nafasi wale wa chuki, hasira, kisirani, wanaotaka kutumia ukabila kugawanya wananchi wa Kenya, wasipate nafasi katika taifa letu la Kenya.
Rais William Ruto pia amepuuzilia mbali wakosoaji wa uongozi wake, akisisitiza msimamo wake thabiti juu ya sera zake.
So don't worry about those people. Let us not waste time focusing on people who have no plan, who have no agenda, and who have no vision. Let us focus, and I want to ask the people of Kenya, the leaders of Kenya, let us focus on the transformation of Kenya.
The era of blaming all problems on the presidency is gone. We are in it, all of us. We are participating in budget making. We are participating in governance. So don't blame the president alone. Blame everybody. We are together so that it is no longer about Zakayo. Zakayo is not the one writing the budget. Zakayo is not the one who is the Minister of Treasury. Zakayo is not the Minister of Health.
Ruto pia ametetea mamlaka ya afya ya kijamii SHA na mpango wa makazi nafuu, akisisitiza kuwa mipango hiyo inafufua heshima ya wananchi na kuleta fursa mpya kwa Wakenya. Vera Mora, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo utaniruhusu nipata.